Unaweza ukasema kwamba Gaza imechafuka na ndio uhalisia. Hospitali katika Gaza zimekuwa ndio uwanja wa vita. Wagonjwa wanahamishwa katika maeneo ya kutibiwa, wanajiuliza wanaelekea wapi. Hili linamfanya mkuu wa shirika la afya duniani WHO kutoa wito wa kukomeshwa haraka kwa mashambulizi katika maeneo ya hospitali huko Gaza. Bwana Tedros Adhanom anasema kuwa hospitali katika ukanda wa Gaza kwa mara nyingine tena zimekuwa uwanja wa vita na kwamba mfumo wa afya uko chini ya tishio kubwa. Madai ya Adhanom yanakuja baada ya kushambuliwa na kuhamishwa kwa hospitali ya Kamal Adwan na jeshi la Israel Ijumaa iliyopita, ambacho ni kituo kikubwa cha mwisho cha afya kinachofanya kazi kaskazini mwa ukanda wa Gaza, licha ya mashambulizi katika hospitali mbili katika mji wa Gaza siku ya Jumapili. Jeshi la Israel linasema kuwa maeneo mawili kati ya haya yanatumiwa na kundi la wapiganaji wa Hamas katika ukanda wa Gaza kama vituo vya kutoa amri, jambo ambalo vuguvugu hilo limekanusha mara kwa mara. Mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni anatoa wito huo baada ya mashirika kutetea haki za binadamu pia kupaza sauti zao wakitaka kuachiliwa mara moja kwa mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan Dr. Hossam Abu Safia ambaye alikamatwa na vikosi vya Israel wakati wa mashambulizi ya hospitali hiyo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema huduma katika ukanda wa Gaza inakaribia kuporomoka kabisa kutokana na makombora ya Israel na wakala wa wafanyakazi wa Wapalestina wakihama kutoka katika hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza. Katika picha ambazo zimerekodiwa zinaonyesha raia wasiokuwa na hatia, wengine wakiwa wamevunjika miguu na wengine wakiwa na makovu, wakiwa wamesimama wasielewe wapi pa kuelekea baada ya amri ya jeshi la Israel kuwataka kuondoka mara moja katika eneo hilo na baada ya kutekwa kwa madaktari na mkurugenzi wa kituo hicho. Vikosi vya ulinzi vya Israel huko Palestina vimewahamisha raia katika hospitali ya Kamal Adwan ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa siku ya leo inadai kuwa mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yameacha huduma ya afya katika eneo la Palestina ikikaribia kuporomoka. Mtindo wa Israeli wa mashambulizi mabaya katika hospitali na karibu na Gaza na mapigano yanayohusiana yalisukuma mfumo wa huduma ya afya kwenye ukingo wa kuporomoka kabisa na athari mbaya kwa Wapalestina kupata huduma za afya na matibabu, Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema. Ripoti yake ya kurasa 23 yenye kichwa cha habari "Mashambulizi dhidi ya hospitali wakati wa kuongezeka kwa uhasama huko Gaza" iliangalia kipindi cha kuanzia Oktoba 7 mwaka 2023 hadi Juni 30 mwaka 2024 na kuona jinsi gani raia wasiokuwa na hatia wanavyopata taabu katika maeneo hayo ya ukanda wa Gaza. Ripoti hiyo imesema katika kipindi hiki kumekuwepo na makombora yasiyopungua 136 katika hospitali 27 na vituo vingine 12 vya matibabu, ikidai hasara kubwa kati ya madaktari, wauguzi, matabibu na raia wengine na kusababisha uharibifu mkubwa, ikiwa sio uharibifu kamili wa miundombinu ya raia. Ripoti hiyo imebainisha kuwa wafanyakazi wa matibabu na hospitali zinazolindwa mahususi chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu, mradi hawatendi tu au hawatumiwi kufanya vitendo vibaya vyenye madhara kwa adui nje ya kazi zao za kibinadamu. Israel inasema hospitali zimekuwa zikitumiwa sana na vikundi vya kigaidi vinavyoendesha shughuli zao ndani na karibu na vituo hivyo, wakati mwingine kuzindua mashambulizi kutokea ndani. Israel inabainisha kuwa hospitali hupoteza hadhi yao ya ulinzi chini ya sheria za kimataifa zinapotumiwa na wahudumu wenye silaha kama maeneo ya kijeshi na kupanga kuanzisha mashambulizi. Pia inasema kuwa inafanya kazi kwa kiasi kikubwa kuwalinda raia katika hospitali na kuhakikisha uhamisho wao upo katika usalama. Lakini jambo la ajabu ni kwamba wakati huu raia hawaelewi watapelekwa wapi baada ya kuondolewa katika hospitali hiyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utafahamu mambo mengi katika Mashariki ya Kati na kote ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein wa The World News.